Usingetoka tu pale, uchumi hujaujengeneza, unaanza kuzungumzia kupandisha mishahara. Ilikuwa ni kujenga uchumi kwanza, uchumi ukaimarika. Ninyi wenyewe ni mashahidi, Wanakorogwe na Wanatanga, kwamba tulikuwa kwenye uchumi wa nchi maskini, sasa ni uchumi wa nchi, uchumi wa kati. Tumefikia hapo kwa sababu ya mipango madhubuti iliyowekwa na serikali chini ya uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana jana nimezungumza na leo narudia kwenye sekta ya wafanyakazi, kwa sababu uchumi umeimarika, mapato yamekuwa mazuri na miundombinu mingine yote tumeimaliza, afya, mabarabara tunaendelea kutengeneza, maji tunaendelea kutengeneza, elimu bure tunaendelea kutoa. Sasa katika kipindi cha miaka 5 itakuwa kazi pia ya kuboresha masilahi ya wafanyakazi wa Tanzania. Unaanza uchumi kwanza, ndipo utapandisha mishahara. Huwezi ukapandisha mishahara wakati huna hela ya kupandisha mishahara. Hawa wanaozungumza ya kuzungumza hawajawahi kutawala. Wengine hata vyama vyao wameshindwa kujenga hata ofisi tu ya chama chao. Kuzungumza saa nyingine ni rahisi sana kuliko vitendo. Mheshimiwa January Makamba ameeleza hapa umuhimu wa chama kinachoaminika, jinsi Chama cha Mapinduzi kilivyoaminika. Wasione vyaelea vyaundwa, hata kukaa tu kwa amani. Watu mnakaa kwa amani, la mstarehe, makabila yote, dini zote. Tanzania tuna makabila zaidi ya 121. Watu mnakaa kwa amani, kwa upendo. Hicho nacho ni kitu kikubwa sana katika taifa. Kwa hiyo ninawaomba sana Wanakorogwe, Wanatanga, mkiamini Chama cha Mapinduzi. Ninazungumza haya ndugu zangu kwa sababu wakati wa uchaguzi ndio wakati wa kuamua. Ni wakati wa kuamua kama mnataka maendeleo au mnataka bla bla. Mnataka amani au mnataka kuandamana. Mnataka upendo au mnataka vurugu. Siku hiyo ya tarehe 28 ni siku ya kuamua. Na niwaombe Wanatanga na Watanzania wote mnaonisikiliza, Tanzania hii sasa imekuwa taifa kubwa. Nchi inapotoka kwenye uchumi wa chini wa nchi maskini na ukaingia kwenye uchumi wa kati, umetengeneza maadui. Ni kama kwenye mji tu, ulikuwa na kanyumba kako kama majani ka ovyo ovyo, ukijenga siku moja hata bati watasema si unamwona mke wako analinga sana, lala kwenye bati. Wenye roho mbaya wanajitokeza. Wameiona Tanzania imetoka kwenye nchi maskini, umaskini wa mwisho. Leo tuko kwenye uchumi wa kati. Ni nchi chache tu katika Afrika zenye uchumi wa kati. Tanzania uchumi wake ni miongoni mwa nchi 10 zilizo na uchumi wa juu katika Afrika. Tanzania ina mali kila mahali. Hata hapa Tanga mna majipsamu, mna nini, mna kila kitu. Watu wanameza mate. Watafurahi siku moja Watanzania tukianza kupigana. Mnapigana huku, wengine mnapigana huku, mwingine wanapigana huku, wao wanakuja kuwauzia silaha huku wanachimba dhahabu, wanachimba almasi, wanachimba tanzanite.
Siku mnaacha kupigana, wameshasomba kila kitu. Ni lazima Wanatanga, Wanakorogwe na Watanzania mjitenge na propaganda hizo.